Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kwa mara ya kwanza kabisa Rich Mitindo, huyu ni bwanake na WOLPER. Rich Mitindo bwana ameweza kuanika wazi, kuanika hadharani kuhusiana na tetesi ambazo Mange Kimambi kila siku bwana aga anatuambia kuhusiana na huyu mdada WOLPER kule kwenye app yake kwamba bwana WOLPER sasa hivi kashajifungua mtoto wa pili, na huyo mtoto wa pili ni kibinti, na hicho kitoto kinaitwa P, lakini sasa ile kirefu cha P ndio Mange Kimambi akasema hajakipata, lakini akasema hiyo ni uhakika kabisa kwa sababu dokumenti zote nimezitoa katika hospitali iliyojifungulia ya Aga Khan. Unaona bwana. Lakini watu walikuwa hawajaamini kwa sababu kina WOLPER walikuwa kimya. WOLPER anaonekana yeye anaendeleza tu matangazo yake ya biashara. Rich Mitindo pia yuko busy na matangazo yake ya biashara. Kwa hiyo watu walikuwa wanaona kama Mange Kimambi ni mzinguaji tu. Lakini kuna watu pia ambao walikuwa wameshaamini kwamba Mange Kimambi bwana anachokisema ni cha ukweli, kwamba WOLPER inawezekana kweli kashajifungua. Sasa kwa mara ya kwanza Rich Mitindo bwana ameweza kuweka hilo jambo wazi na kuja na kuposti hapo picha akiwa yeye pamoja na WOLPER. Na WOLPER hapa anaonekana ni mjamzito, tena mimba yake ni kubwa tu. Alafu nakuja na kusema kwamba asante Mungu kwa hii zawadi nyingine. Lakini sasa jamani, tuweke akilini kwamba Mange Kimambi yeye anasema WOLPER kashajifungua. Lakini Rich Mitindo yeye ameandika hivi. Anasema asante Mungu kwa hii zawadi nyingine. Wakati tulipofikiri kwamba tumebarikiwa mtoto wa kwanza, ajabu Mungu kaonesha miujiza yake na kutupa furaha nyingine. Nasubiri kwa hamu ujio wako. Anasema karibu sana mwanangu, mama yako anakupenda sana, mimi pia na kakako, maombi yetu ni juu yako. Alafu akamtagi pale WOLPER, akamtagi pale na Mitindo JR ambaye ni mtoto wao wa kwanza huyo wa kiume. Unaona bwana. Kwa hapa Rich Mitindo kitu ambacho anakisema ni kwamba yule mtoto bado hajazaliwa. Lakini Mange Kimambi anakuambia mtoto kashazaliwa, jina lake linaanzia na P. Sasa wacha tuone hii movie itakuwaje. Wacha tuone hii movie itakuwaje. Aunty Ezekiel akaja akasema hongereni sana familia yangu. Wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Rich Mitindo akaja akasema asante sana sister. Huyu akaja pia akasema kwamba Mungu akiamua kubariki Mungu akiamua kukubariki Flores. Mwingine akaja akasema kwamba sasa si akizaa tu huyo kwamba sasa si akizaa tu huyo muone tu jamani aka kwamba okay, anasema kwamba sasa si akizaa tu huyo muoane tu jamani. Mwingine akaja akasema kwamba kabisa Mungu ni wetu sote bwana. Huyu Petimani wa kuacha akaja akasema hongereni sana wanangu. Rich Mitindo akaja akasema asante sana Rasta. Mwingine akaja akasema kwamba baba pia hongera sana mzee. Rich Mitindo akaja akasema asante sana. Huyu hapa anajiita Pamchacha akaja akasema hongereni sana. Rich Mitindo akaja akasema asante ise. Dida akaja akasema kwamba mashallah mashallah. Rich Mitindo akaja akasema my sister. Hapa mwingine akaja akasema kwamba mmezaa kikongomani, kwamba mmezaa kikongomani kabisa, bandika bandua. Lakini hongereni sana ise. Huyu akaja akasema na wewe uwe kwamba na wewe uwe hujawahi kuzini ndio comment hivyo, ila kama ushawahi fanya tendo bila ndoa nawe ni mnafiki tu na nywele zako hizo. Wanasema kwamba kwamba na nywele zako hizo kichwani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba ni shabiki wa Wema, anasema si kashazaa jamani, ama anasema kwamba anyway ongera sana fundi suti. Akaja akasema kwamba wakishazaa huwa ndio wanaposti, hongera kwao. Kwamba wakishagazaa ndo waga wanaposti. Mwingine akaja akasema nyie kumbe kweli bwana. Kwa sababu kwamba yani tumepigwa na kitu kizito kichwani. Mimi nilijua ni story tu. Kwa sababu kwamba mngesubiri kwanza, tuko busy na madonga jamani. Kwa sababu kwamba du, hii si ni aibu jamani, mmebemenda. Huyu akaja akasema aibu gani sasa wewe? Anasema mwili si ni wao hawa, ama sasa kwamba acha ushamba wewe. Kwa sababu kwamba wewe maskini ndio wanabemenda mtoto, kwamba wewe maskini ndio unaona wanabemenda mtoto, ila pata lishe bora Ila pata lishe bora, hapo ndipo utaona hakuna cha ajabu. Mwingine akaja akasema kwamba wow, congratulations sana, love from Kenya. Mwingine akaja akasema hongereni sana wakubwa, hongereni sana ndugu zangu, Mungu ni mwema. Kwa sababu kwamba wow, I'm happy for you guys. WOLPER and Rich Mitindo, God bless you more. Mwingine akaja akasema kwamba kaonyesha miujiza au tumekojolea ndani brother. Mwingine akaja akasema hongera sana Mr. and Mrs. Richard, Mungu awalinde kizazi chenu wapenzi. Anasema God's time is the best. Congratulations Jacqueline WOLPER. Mwingine anasema kwamba hongera sana mzazi. Anasema kwamba baraka za Mwenyezi Mungu zizidi kuwa miminikia. Mwingine akaja akasema kwamba dogo nasimamia kucha WOLPER muda wote imo Konde Boy vipi Paula ashakuwa anataka dogo bwana. Mwingine akaja akasema kwamba sasa hii inaitwa chupa kwa chupa. Ani weka tuweke. Anasema kwamba nyie mbinguni ni moja kwa moja, kwa maana hamjamwekea kiburi sa God aliposema kazalieni na kuongezeka na kuongeza idadi. Mwingine akaja akasema hongereni sana ise, subira huvuta heri. Kwa sababu kwamba leo sasa ndo nimeamini kweli ameongeza mtoto mwingine. Hongereni sana kwenu. Kwa sababu kwamba wao nawapenda sana jamani. Kwa sababu kwamba kumbe kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu. Tuage na subira jamani, tuache kulalamika. Mungu anajua anachokifanya. So kina WOLPER walikata tamaa, lakini sasa hivi wanakula burudani. Kwa sababu kama Mange alituambia umeshajifungua, lakini kumbe bado. Huyu akaja akasema kwamba mpaka wameposti wenyewe ujue tayari. Anasema kwamba wasanii wengi hawapendi kuposti vibendi mpaka wajifungue ndo wanaposti. Kwa sababu kwamba hapana huyo kamshusha, kwamba hapana huyo kamshushua Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba kajifungua huyo tayari, utaona Jackie ataposti mtoto. Mwingine akaja akasema kwamba hamjashushua kozi yule ni ukweli, na hata sasa hivi wamefanya tu ili Mange Kimambi aonekane muongo, lakini mimi nawapenda wote. Jacqueline WOLPER nampenda zaidi. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.